Kwenye hii video leo sitaki kuwachelewesha sana. Nataka nifanye tu kitu fulani hivi simple simple, niwaelekeze hapa namna gani unaweza kufanya color grading kwa muda mchache tu kutumia Photoshop. Japo nilifundisha hili somo, ni watu wengi wakasema sijaona video bwana fundisha nini na nini. Hakuna shida, acha niwaelekeze leo. Nitatengeneza kwenye Photoshop alafu baadaye nitahamishia kwenye Premiere. Najua mavideographer wengi wakishashuti kazi labda kitangazo fulani wanaambiwa kwamba ndani ya muda mchache wawe tayari. Kwenye upande wa kufanya color huwaga inachukua muda sana. Sasa leo nitakuelekeza namna gani ya kutumia ile camera raw vizuri ya Photoshop na ukadesign color haraka haraka, ukaja kwenye Premiere Pro ka boost tu kidogo, mambo yakawa vizuri. Sasa acha nikuelekeze namna gani ya kufanya hivi. Twende.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one on one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Sawa, hii ni Photoshop. Hii ni Photoshop tumefungua, lakini tunabidi tujue hii ni Premiere Pro. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitachukua hii picha, nitapiga picha hii hapa, video yetu ambayo ni hii hapa. Nikipiga picha nitapeleka kwenye Premiere Pro, nitafanya color, alafu then nitaihamishia kwenye Premiere Pro ndani ya muda mchache. Sasa unajua tunafanyaje? Acha tufanye kitu kimoja hapo. Tu screenshot hii picha hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Okay. Tutapiga screenshot, tutapiga picha hapa. Tukishapiga picha hapa, taandika hapa labda safi. Haraka haraka safi. Tuta screenshot kama hivyo. Tukishamaliza moja kwa moja tutaenda kufungua Adobe Photoshop kama hivyo. Alafu click hapa open, tutakuja kuingiza ile picha yetu iko wapi? Tutakuja kuweka picha yetu ni hii hapa. Hii hapa picha yetu. Sasa kama picha yetu ni hii hapa, tunabidi tufanye kitu kimoja. Nitabonyeza Control J. Control J ili baadaye nikutofautishe kipindi nimefanya color vizuri, alafu baadaye nikuonyeshe na ile ambayo nimefanya color. Kwa hiyo nitaipeleka kwenye camera raw. Camera raw nitaipeleka hapa. Yes, nitaipeleka hapa hivi hapa. Lakini na uwezo wa kuangalia tu labda color nilitengeneza huku nikaiweka, labda kama itakuwa vizuri nini, mambo yakawa sawa. Lakini by the way, acha nikufundishe, tutengeneze vizuri wote hapa. Sasa nitakachokifanya, nitakuja tu kwenye auto hapa, nita click mara moja. Nitakapo click itajiset kama hivyo. Ikishajiset, by the way, mimi nitasogeza hii kidogo kama hivi, nitasogeza kidogo kama hivi. Kwenye light nitasogeza kidogo, nitaongeza kidogo light kama hivi, alafu hapo white balance sio sana, kidogo hapo kidogo kama hivi. Sawa. Hapo isikole sana bwana. Tapunguza kidogo, nitaweka hapa. Basi sawa. Hapo chini nitakuja kugusa hapa, click hapa, nita click hapa, nita click hapa na katikati hapa. Hapa sasa. Hapa nitapunguza kidogo, alafu nitaongeza huku kidogo, nitaboost kidogo. Nitaongeza kidogo kama hivi. Nitakata kimtindo. Nitakata hivi kimtindo. Nadhani naona. Nishamaliza hapa, nitakuja hapa. Ile background ile nataka ing'ae kidogo, kwa hiyo nitacheza na hii. Naona nikipunguza, Naona nikipunguza. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa kidogo, yani nitacheza cheza tu kimtindo mtindo. Hapa nitaongeza hivi kimtindo hapa kidogo. Basi naweka kijani ikolee kidogo hapo. Yes. Tupate kitu fulani hivi kizuri. Nikishamaliza hapa, suti yake, basi suti yake ni hii hapa. Kwa hiyo acha tusibadilishe, tuweke hivi hivi. Haya, hapa sasa kidogo kimtindo tu, yani kidogo kidogo tu nagusagusa tu kimtindo mtindo.
Kwa sababu unafanya kwa ajili ya kupeleka kwenye video kule, kwa hiyo usifanye fanye vitu vingi vikaharibika. Kwa hiyo nakoleza kidogo kule kwake wake vizuri, utaiona kala itakavyokaa vizuri. Hapo kimtindo. Suti yake ya acha tukoleze kidogo kama hivi, ikolee vizuri kabisa, nadhani naiona. Namaliza bwana, mimi nitakuja hapa. Nitakoleza kidogo hivi. Lakini sio sana hivi. Yes, nitaiacha hapa. Hapo pia. Hapa nitaweka, sio nyekundu sana. We. Tusije tukaharibu, si ndio? Okay. Haya, hapo teka blue kidogo, lakini pia hata huku kunabidi tusiweke ikolee sana bwana. Tusiweke ikolee sana. Tusiweke ikolee sana, yani hatutaki ikolee sana. Jamani, mbona kana cheza cheza? Haya. Tapunguza kidogo kama hivyo. Na huku vipi huku? Acha tuangalie huku. Acha tuangalie mambo huku. Acha tu set mambo kuyakae sawa. Yes. Tukishaweka hivi nadhani pia unaona kabisa tulivyoanza na mpaka hapo tumefikia, tunaendelea. Acha tukizima, unaona kabisa tukizima huko juu, lakini inabidi tuongeze ongeze vilight vyetu kidogo mtindo. Yaani video yetu tunataka ing'ae. Video yetu inataka ing'ae, yani ing'ae kweli kweli. Acha tuweke kidogo kama nyeupe nyeupe hivi. Blue blue kidogo hivi. Ili shati lisibadilike, yani ili shati na lenyewe basi isiwe na mambo mengi, si unajua eh? Kimtindo mtindo. Tusipoteze uhalisia jamani, tusipoteze uhalisia kabisa. Kwa hiyo hapa nitakuja click hapa niangalie huku na huku, kunaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana. Kumbuka hii ni picha. Sijui tumeelewana eh? Kumbuka ni picha. Kwa hiyo nataka tutengeneze ikae vizuri. By the way, nitaenda kuboresha boresha kule kwenye Adobe Premiere. Sasa kama nimeweka hapa sawa, so mbaya, so mbaya. Kama nimeweka hapa sawa, acha nirudishe iwe kawaida. Aha. Yes, nirudishe iwe kawaida. Iwe kawaida hii hapa. Sasa kishamaliza hivi, acha mimi ni save hii preset kwa sababu nitaenda kuboresha kule kule kwenye Premiere Pro. Kwa hiyo nita save hii preset, nitakuja hapa nitasema nimefanya tu kwa haraka haraka, nitasema hapa ni save. Nitakapofika hapa nita click, alafu nita save, nitasema labda preset hii nimeweka 22, mimi hapa nitaweka 23 kwa sababu hizi niliseti pia. 23 nitaandika hapa, alafu nitasema save. Alafu nikishamaliza nitasema open. Sasa ukija kuzima hii picha yetu na hii unaiona kabisa kuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo kama tumemaliza hivi, sasa kuna ka software hapa, kuna bidi tukafungue ili kitusaidie kuconvert hiyo nini, tu convert hiyo color yetu. Nitafungua hapa, nitakuja hapa, nitafungua hiki hapa. Unaona eh? Nitakliki hapa mara moja, kafungukia wapi? Kwenye picha hapa. Alafu nita select. Nikiselect nitaleta hivi, nita click hapa okay. Nikisha click hapa moja kwa moja, nitaenda kwenye Photoshop. Kwenye Photoshop nitaenda file, alafu nitakuja hapa open. Nikifika open hapa nitakuja kuchukua hii hapa. Nita click mara mbili, itafungukia kwenye Photoshop. Hapa nitabonyeza Control J nikupe utofauti. Nikishabonyeza Control J, nitaenda hapa kwenye filter, nitaenda hapa kwenye camera raw. Nikifika kwenye camera raw kifunguka, nitaenda hapa kuchukua color yangu ile ili ni paste hapa kwenye hiyo plug hapa, ni paste hapa. Kwa hiyo nita click hapa mara moja, nitaenda kuchukua ile kamera nani color ambaye ni 23, nita click hapa mara mbili, color yetu imekaa, nitasema okay. Sasa tofauti hivi, nikizima hii hapa, unaona kabisa hii haijang'aa, lakini nikiwasha hii inakuwa imeng'aa. Kwa hiyo nikimaliza nitaisave, nitakuja hapa export, nitasave hapa. Nikisha save huku, nitasave ielekee wapi? Huku kwenye picha. Alafu hapa nitaandika color P, alafu ni save ili nipate kuijua. Nikishamaliza nenda nitakuja hapa convert, nitakuja click hapa, nikisha click nitakuja kuangalia ile color P, nita click mara mbili, itakuja hapa, nitaisubiria. Nikionyesha hivi tayari. Nikirudi sasa kwenye ile faili langu la nani la nilikoweka color, unaona hii color P, alafu hii hapa imejitengeneza color P. Hii sasa iko special kwa ya kuweka kwenye Premiere Pro. Nitakachokifanya moja kwa moja nitaenda hapa kwenye hiyo video yangu, kama nitatengeneza preset sawa, nitakuja hapa nitatengeneza layer, nitatengeneza layer hii hapa kwa ajili ya color hii hapa. Nikishamaliza moja kwa moja nitaenda kwenye upande wa color ili ni paste ile color yangu. Nitakuja hapa, hakikisha nimeclick hapa kwenye hiyo layer hii, kwenye hii layer ambayo ya color hii frame hii, sawa. Nikishafika hapa nitakuja hapa, alafu nita click hapa, nitaenda kuchukua ile color yangu ambayo ni hii hapa, nita click mara mbili. Moja kwa moja color yetu itafunguka hivi. Sijui umeona? Sasa kama imefunguka hivi, nadhani umeiona jinsi gani ilivyong'aa, ilivyopendeza. Sasa hapa cha kufanya tu kitu kimoja. Unakuja hapa, utakuja click hapa, alafu utakuja hapa utaboresha boresha kidogo, utakata kidogo kama hivi. Utakata kidogo, sio sana. Nakata tu kimtindo. Nataka tuboreshe kitu hapa. Alafu utakliki pia hapa na hapa. Hapa uta boost kidogo. Utaboost kidogo. We angalia tu mpaka mwisho uone. Utaboost kidogo. Taendelea kuboresha, lakini ukizima hapa unaona kabisa. Ukishamaliza hapa moja kwa moja, utaenda kwanza, okay, hii hapo utapandisha tena kidogo hivi, yani nataka tupate. Okay. Utakuja hapa ipi kidogo, sio sana. Alafu moja kwa moja tutarudi juu kabisa. Okay, utakuja kwenye light kidogo, sawa? Yaani hapo unaboresha boresha tu. White balance utashusha kidogo, sawa? Unaona inavyobadilika. Utaongeza kidogo hivi. Sasa nataka tuone matokeo hapa. Nataka tuone matokeo hapa. Ukizima, ukiwasha, unaona kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hapo sasa wewe hapo unaweza labda iwe kidogo blue blue kidogo. Yes, unaweka hivi. Unaona kabisa kala yako imekaa. Kizima hapa ukija kuwasha. Nadhani wewe mwenyewe unajionea ni kitu fulani hivi tofauti. Yaani unaona kabisa kala yako imekaa kwenye ubora. Umeelewana? Kwa hiyo hapo cha kufanya utaweza tu kupunguza punguza baadhi ya vitu ambavyo unavitaka visiwepo kwenye hiyo video, kwenye hiyo color. Utakuwa unapunguza, kama ukitaka kuongeza utaongeza, kama unataka kukoleza kidogo utakuja hapo utajust kidogo kama hivyo. Vimajani majani hivi labda unataka kuviongeza ongeza kimtindo, ni wewe sasa. Kwa hiyo lakini unajionea jinsi color yako ilivyokaa vizuri, yani inaonekana inavutia. Sijui tumeelewana. Na ukizima unapata kitu hiki. Ukizima hivi, ukiwasha ni hivi. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi simple. Na kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kizuri sana kuhusiana na hii video. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye ulikuwa unatamani sana ili somo ulikuwa unasubiria sana, dondosha comment yako hapo kaniambia, Director Wezo, nimekuelewa na nimepata jambo na nimepata ujuzi kupitia hii video. Bwana, nikuombe tu kama ndo mara ya kwanza unaweza kusubscribe kwenye hii video, kwenye hii channel yetu, na pia usiache kucomment pia na kushare. Utafanya jambo la maana sana kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa tunajifunza ili upate kuelewa zaidi, au sio? Mimi nawapenda sana guys, tukutane kwenye somo lingine linalofuata. Bye bye.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia, tunafanya biashara.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo, utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.